Imagine a place with the perfect balance between development and nature, tranquility and activity.
Unakumbuka mara ya mwisho nilikueleza kuhusiana na kampuni ya MURIYA ambayo makazi yake ni kule Oman, ambao walikuwa na project ambayo inahusiana na Sifa Jabal. Na hii ilikuwa inahusisha ni ujenzi wa apartment ambazo Mtanzania alikuwa anapata fursa ya kumiliki nyumba nchini Oman. Walikuwa ni mchongo mkubwa kidogo na walitueleza sana, lakini safari hii wamerejea tena nchini Tanzania, na hapa na ripoti kutokea Zanzibar, niko na mwenyeji wangu. Kuna kipi kipya watatuhabarisha?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa hapa Saud Al-Harthi. Nimekuja tokea Omani na mathal company ya MURIYA. Tunataka kuzungumza juu ya mwaka uliopita feedback ya MURIYA. Tulifurahi sana, tulipata watu na watu walikuja, ndio maana sababu imetuachie tuje mara pili. Yeah. Sa tunatamani tuko hapa sasa hivi Zanzibar mpaka tarehe 31, then we will go, tutakwenda kwa Dar es Salaam. Yeah.
Sawa, na umesema watu wengi walijitokeza, wengi walinunua nyumba.
Yeah, kwa ndo sababu tumekuja mara pili, manake tulipata watu sana na manake watu wenyewe wanapata faida wenyewe. Wanapata faida tukia Omani, tusema kama mambo ya visa, mambo ya vitu vingi wanapata iqama. So kwa hivyo ndo maana tumerejea mara pale tuwape hiyo fursa nyingine.
Wengi wamekuwa wakipenda nyumba ama majengo ya biashara kama restaurant, maduka.
Yeah. Sisi kule kuna manyumba, kuna ma restaurant na manyumba yenyewe wanapata faida, wanaweza kuzikodi. Wenyewe wanataka kuikaa, wanaikaa, wenyewe wanataka kukodi, wanakodi. Yeah.
Mimi Lubna Arriami, nipo property consultant chini ya kampuni MURIYA Oman.
Ndio. Tunasikia feedback ilikuwa ni nzuri, watu walijitokeza wengi kwa mwaka jana. Kuna maboresho yoyote au mabadiliko yoyote kwenye apartment ambazo ziko huko Oman?
Sasa hivi tuna apartment mpya, tuna project mpya, nyumba kubwa zaidi kuliko nyumba ya mwaka ya ilikuwa ya jana.
Okay. Sawa, mwingine ataona price imebadilika. Mwaka jana ilikuwa ni dola 104,000 na kwenda hivyo. Sasa hivi imekuwa ni 133,000. Why?
Kwa sababu mwaka jana alikuwa tunauza project nyingine, sasa hivi tuna project mpya na nyumba kubwa zaidi. Ile ya nyumba ya mwaka ya jana ilikuwa nyumba na masafa kidogo ndogo. Sasa hivi tunauza kitu nyingine, location ipo nyingine, view ipo nyingine, ipo karibu ya golf, ina view nyingine, ina vitu nyingi sana nyingine. Zaidi na nzuri zaidi kuliko ya mwaka jana. Sasa project hii tunao Sifa Oasis. Sifa Oasis pahali nzuri zaidi kwa sababu itakuwa ina maji kila pahali, natural water, utakuwa una mountains karibu yako, bahari karibu yako. Sasa itakuwa nzuri zaidi kuliko ile project ya mwaka jana.
Na unamuelezaje kuhusiana na restaurant, migahawa pamoja na shopping mall?
Zidi sasa hivi tunao restaurant nyingi, tunao club, beach club, tunao marina, tunao boutique hotel pia.
Mtu anaweza akapata nyumba ambayo ipo karibu na ufukwe wa bahari, yani beach.
Anaweza pia, tunao
Okay. Na price zake ni tofauti tofauti.
tofauti, kila price tofauti tofauti.
Price ya kuanzia ni kiasi gani?
Nyumba inaanzia price yake $133,000 na kuendelea.
Mimi maana umewasikia wenyewe kutokea kampuni ya MURIYA ya kule Oman. Wewe Mtanzania una nafasi ya kumiliki nyumba Oman. Tena si nyumba tu, unaweza ukaenjoy view na vitu vingi ambavyo ametuelezea. Taarifa zaidi tunakuwekea namba za simu hapo, unaweza kuwapigia, lakini pia kwa ulioko Zanzibar tembelea hapa katika hoteli ya Vede ama pale Dar es Salaam Sea Cliff kuanzia tarehe 4 na kuendelea. This is Ayo TV, mimi naitwa Vido.